Hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazianga tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Chelsea raundi hii mmepatikana. Mmelambwa kisawasawa. 3-1. Kauli yako.
Unajua hata Madrid walidraw. Madrid walidraw 1-1. But PSG walikuwa wamepigwa. So hii maneno hata watu wakisema Chelsea wamepigwa, tafadhali watupeleke pole pole. Hii tumeelewa. Sometimes unajua hii game hao vijana vile walikuwa wanacheza game. Kama tucho kinywa, unajua tuko na msaliti. Hii game hii timu hii nini imekuwa na msaliti. Ni msaliti mwenye anajua Palmer ni nani. Huyu ni msaliti anajua. Unaona Palmer kuna wakati walimshika watu wangapi? Karibu watatu. Wawili ni fact mmoja na mwingine anakuja tu kumfagia. Pap. Yaani as long as bora okay, just make him akue nini, asikuwe stable. Anguke tu chini ama fine as long as maintain mpira. Huyo mtakuwa umemaliza. Caicedo huyo anakuanga mtu wa yellow card. Pale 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 pap chini atapatiwa yellow card. Huyu ni Jorginho anawaambia make sure msiwapatie space. Kama na mtu kwa mtu. Na hiyo ndio nimefanyika. Mtu akijaribu kunini nga akuwe ako chini. Kama sio chini, refa ndio huyo pressure iko juu. Unajua refa kama mtu wa pressure. Refa ukimwangalia mzuri, yani hata ukikimbia bila hiyo spaces yenye unakimbia, refa anakupata hata yellow card. That's wrong. Kwa yake tu kila kitu kwa hiyo uwanja imekuwa wrong. Kama angeenda niko sure after time, baada after time aliambiwa kitu. Aliambia my friend ndio wewe ndio final but sasa hii haufanyi mzuri. Kwa sababu refa anakuja kupatia yellow card nyingine inakuwa chukua hiyo. Yaani kama umekataa chukua hiyo. My friend no, hii ni mimi hiyo kitu wewe unapepa tu juu unaenda. Sio lazima ukuje uonge. Lakini kulingana na yeye alikuwa umeona vile amemaliza mpira. Imeisha. Yaani ni kama tu akipiga kipenga watu hawataelewa. Imeisha. Watu wengine wanakuanga tushinde inaitwanga misambwa. Pura kabisa.
Alimaliza imeisha. Hey, hata kama nalaumu referee, I think pia iko in connection na ile red card ambayo Mr. Jackson amepata. Jackson amefanya tu kitu kama hii towards the end of the league, karibu Chelsea ikose qualify Champions League juu ya makosa hiyo hiyo, na tumeona hapa pia ameingia hata dakika moja haijaisha, amekanyaga mtu na ameenda nje. What can you say about Nicolas Jackson?
Oh, kitu ya kwanza, okay, Jackson amefanya makosa, hatukatai. Hiyo ni makosa yenye tumeiona worldwide. That is wrong. Kwa sababu yeye aliingia ni kama alikuwa emotional. Alafu kitu kingine ukiangalia mzuri ni kama it's like alikuwa ni kama hakutaka, ni kama aliforciwa kuingia. So mimi niliona Jackson kidogo kuna akona anakuanga na shida fulani kidogo, especially akikuja kama substitute. But again, hatuwezi laumu Jackson. Nani Maresca is finding it hard to manage these guys because kwa sababu Maresca ata okay, last time alianza na Jackson. Tukiunazomuuliza Jackson alifanya nini ndio akaanza kwa bench akaweka nani Delap. Kwa nini? Hakutuambia. And again umeanza na Delap lakini unanicho nani Neto anakuanga hii side umempush hiyo side nyingine. Kwa nini? Aya, nani Madueke. Palmer all this while tulikuwa tunasemanga Madueke akae nje, Palmer aanze kwa hiyo position. Palmer unampikishanga namba 10 namba umefika mahali Madueke kaa nje, Palmer uanze. So hii ni kitu nani Maresca alicreate confusion kwa hao wachezaji. So kila mtu hakuna mtu mwenye alikuwa amesettle kwa hiyo uwanja. Mtu kuna tu mtu mmoja alikuwa amesettle first half and that's Caicedo peke yake. Na uliona kwa sababu ya hiyo tena alipata yellow card. Kwa sababu yeye alikuwa amesettle yes, but hao wachezaji wengine wote walikuwa they were under pressure. Hiyo pressure yote nani alikuwa ana absorb? Caicedo. Caicedo ana absorb pressure kwa nini? Kwa hiyo midfield angekuwa Caicedo na Lavia ongesaidiana kukula hao watu. Hata kama ni kuangusha chini moja moja. Wakajaribu. Lakini amekuja amechukua James. James tumejua mzuri, James hatukatai, James huanga anatusaidia. Na James anachezanga mzuri sana kwa position yake. Wewe uko na midfielder karibu wanne. Unaweka nje, unachukua mtu mwenye anataka defend unamweka kwa midfield. Una expect wa win against timu yenye kwani iliwin the first match. Ukienda kwa table walikuwa wako juu yetu. So ilikuwa lazima tuwin hii game ndio warudi nyuma yetu. So Maresca ameshindwa kumanage hao watoto. Na tukiendelea hivi, mimi I can tell you for free. Maresca, we are winning games kwa tukatai. But game gani tunacheza? Let us be honest. Angalia Manchester wakilose game. Manchester una losing game lakini unaona hata paka Maguire amecheza namba 9. Either amepiga post, amepiga nje, lakini Maguire amecheza namba lakini amedeliver. Nani Manchester una lose game, but unaona hata kama ni Onana, at least kuna big saves amepiga. Unasema ai, wamejaribu, kwa sababu ukiangalia vile wamemaliza wakiwa on high flying level. Chelsea tumepigwa mabao ngapi? Mabao mbili, mabao tatu. But ukiangalia tu game vile inaenda, hata apart from kupigwa mabao tulikuwa tumefunga bao moja. Ukiangalia game vile inachezwa, ask Maresca which formation is this, he can't tell you because everybody is chasing, playing off position and we are expecting him to score. So mimi kitu nasema Maresca, unless he go back and think about it. We don't have any formation in Chelsea for now. We don't have anything. We have nothing to celebrate about. Kitu tunasema we thank God we qualified for Champions League. But again, we are going to lead to meet with Madrid, Bayern Munich, PSG with Palmer playing off position. With nani Jackson wanakwaruzana na Delap. Alafu Maresca amekaa kwa bench. Mtafanya aje? Mnatoka hata group stage, tunakuwa wa mwisho kwa group stage.